Group O negative tumeshasema huku. Huyu ni mtu aina gani? Aha, huyu ni universal recipient. Sasa huyu ni universal donor. Sasa kama ni universal donor, tumeshasema kwamba yeye ana uwezo wa kutoa damu kwenda kwa mtu yoyote, yani mwenye blood group A negative au positive, B negative au positive, AB negative au positive, au blood group O, anampa mtu yoyote huyu mwenye blood group O negative. Na ndio maana huku nyuma tumesema pia watu hawa wakishagundulika tu ni rahisi sana kuweza kuhifadhiwa, na huwa hawaruhusiwi kuweza kutoa damu mpaka pale watakapohitajika, kwa sababu damu yao ni muhimu, damu yao ni muhimu sana. Lakini pia vipi huyu mwenye blood group O lakini negative, yeye ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa nani? Yeye ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa mtu mwenye blood group O negative peke yake. Huu ndio mlolongo ambao huwa tunautumia kwa maana ya kuhakikisha wewe unawezaje kumpatia mtu kiasi chako cha damu, unawezaje kumpatia mtu kiasi ambacho ni sehemu ya kuokoa maisha. Lengo la kufanya hivi ni nini? Lengo ni kuweza kuokoa maisha ya mtoto, lakini pia lengo ni kuweza kuokoa maisha kulingana na watu ambao wanapata dharura mbalimbali. Lakini pia kupitia haya tunaweza kutambua kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kutambua magrupu ya damu. Sasa ni umuhimu gani? Jambo la kwanza huwa tunazingatia ni sehemu ya kulinda au ya kuboresha familia. Huwa inalinda na kuweza kuboresha familia. Inalinda na kuboresha familia kivipi? Kwa mfano, wewe mama unaweza ukawa na blood group negative, alafu mwenza wako yani baba akawa na blood group fulani alafu positive. Tujalie tu kwamba mama ana blood group O alafu negative, alafu baba ana blood group labda A au O lakini positive. Moja kwa moja baada ya kuwa mtoto ametengenezwa kupitia watu hawa wawili au kupitia nyinyi watu wawili, mtoto akishakuwa ametengenezwa na ikiwa ni sehemu ya mtoto kuja kurithi baadhi ya genes kutoka kwa baba ambaye ni positive. Kwa mfano, mama yeye ana blood group fulani alafu negative, alafu na baba ana blood group fulani alafu negative. Tumeshasema ile namna ya utambuzi wa hizi blood group ni katika njia mbili. Kwa maana ya kutambua njia ya kwanza ABO, utajua huyu ana blood group A au B au ni O. Lakini pia njia ya pili ni RH positive, ni RH factor au rhesus factor, kwa maana kutambua ni positive au ni negative. Sasa huyu mama tayari ana blood group fulani ambalo ni negative, alafu baba ana positive. Tujalie moja kwa moja mtoto amerithi kutokea kwa baba. Kwa hiyo anarithi vile vinasaba ambavyo ni positive kutokea kwa baba. Sasa tayari huyu mtoto yuko tumboni. Ni rahisi sana huyu mtoto kuja kupata hatari, pengine hata ya kufa kabisa. Kwa nini? Kawaida ya mwili kinapokuwa kinaingia kitu kipya, mwili huwa unapambana kuzuia hiki kitu kipya ni kitu gani, pengine kinaweza kikanidhuru. Huyu mama tayari yeye ana vinasaba ambavyo vinaonyesha kwamba yeye ni negative. Kwa maana hiyo anakuwa hana antijeni za aina yoyote. Lakini mtoto tayari yeye amerithi kutoka kwa baba na yuko tumboni kwa mama, tayari inaonekana ana antibody au zile tayari ana zile RH positive. Tayari kama itatambulika ana RH positive, ni rahisi sana kuja kutambua vitu viwili ambavyo ni tofauti katika tumbo la mama. Mama yeye ana negative, lakini mtoto ana positive. Hali hii inaweza ikasababisha mwili wa mama kuendelea kupambana kwamba mbona kama kuna kitu kipya. Sasa kama kuna kitu kipya pengine kinaweza kikaniattack, kikaniletea madhara. Mwili unaweza ukapambana. Mwili unaanza kupambana kulingana na kile kitu kipya ambacho kimeingia na kinakuwa hakitambuliki, ambacho ni nini? Ni RH positive ambayo iko kwa mtoto. Mwisho wa siku yule mtoto ni rahisi sana kufa kwa sababu ya yale mapambano ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa moja kwa moja tunaweza kuzingatia kumbe, aha, kuna umuhimu wa kuweza kucheki blood group kabla ya kuingia au kwa maana ya kuweza kuboresha na kulinda familia. Lakini pia Lengo lingine ni kuweza kumwepusha mtoto kuweza kupata madhara. Ile hali ya yale mapambano kati ya zile antigen za mama, ile hali ya mama kutokuwa na antigen alafu na zile antigen za mtoto kupambana, inasababisha nini mpaka mtoto inapelekea kufa? Inasababisha, kitaalamu tunasema inaweza kusababisha kitu kinaitwa HDN. HDN kwa maana ya hemolytic disease of a newborn. HDN. HDN tunazungumzia nini? Kwamba kwa sababu ya zile seli nyekundu za damu ambazo huwa zina uwezo wa kubeba antigen, lakini pia huwa zina uwezo wa kubeba antibody. Kwa maana rahisi tunasema zina uwezo wa kutambua hichi kitu ni positive au hichi kitu ni negative. Ile hali inaenda kusababisha zile seli za mtoto ambazo zimebeba antibody au zimebeba RH positive zinaenda kuvunjwa vunjwa. Zikivunjwa vunjwa tayari mtoto ni rahisi sana kuweza kufa. Kuna wakati pia mtoto anaweza akazaliwa alafu akawa na hata ana anemia. Ni rahisi sana kukumbana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umuhimu, mama inamsaidia kuweza kulinda afya yake, lakini pia kuweza kumlinda mtoto. Kiujumla tunaweza kulinda familia au tunaweza kuiboresha na kujenga familia. Lakini pia zaidi tunatengeneza hali, umuhimu wake tunatengeneza hali ya kuweza kujilinda kulingana na magonjwa 1 2 3. Wewe una umuhimu wa kutambua mimi blood group langu ni fulani ili niweze kuboresha afya yangu. Ni sehemu rahisi ambayo itaweza kukulimit wewe. Aha, mimi inatakiwa niweze kutumia vyakula vya aina hii, au mimi inatakiwa nisiweze kutumia vyakula vya aina hii. Yote ni kulingana na kutambua hali ya umuhimu wa kujua blood group. Lakini pia lazima tutambue hii ni emergency. Kuna wakati wewe na familia yako au wewe mwenyewe una uwezo wa kuwa unahitaji damu. Umetingwa, pengine labda ni mama mjamzito au ni wewe mwenyewe kulingana na mazingira ya kupata ajali au kulingana na kitu chochote ambacho kimekufanya uwepo hospitali na unahitaji damu. Labda ni ndugu yako au ni rafiki yako unahitaji damu. Sasa unawezaje kuhitaji damu kwa haraka? Unaweza ukahitaji damu kwa haraka pale tu utakapoweza kutambua, ha, mimi nina blood group fulani, rafiki yangu ana blood group fulani, au ndugu yangu ana blood group fulani. Kwa hiyo linapokuwa linahitajika basi ni rahisi zaidi. Kulingana na namna ambavyo sisi tunawezaje kumpatia mtu damu, kwamba mimi mwenye blood group A positive ninawachangia watu gani, lakini pia inatakiwa mimi nipatiwe damu kutoka kwa watu gani, au mimi nina O positive basi ninaweza nikawachangia watu gani, au ninaweza nikachukua damu kutoka kwa watu gani. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, nikusihi kwamba endelea kufuatilia chaneli hii, like, share, subscribe na pia uendelee kucomment.